Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa Jumapili ya kwanza ya mwezi wa Disemba. Tunakushukuru, tunasema wewe ni Bwana. Ninakaribisha kila mmoja chini ya uwepo wako ya kwamba neno hili lipate nafasi moyoni mwake na litengeneze makao ya kudumu ili maisha yake izidi kubadilishwa kwa neno lako. Asante kwa kila mmoja ambaye amefika leo hii, ninamwombea neema hiyo ya kwamba atakusikiliza ukinena kwa maisha yake. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
That sermon, nadhani Mungu alikupatia neema ya kuelewa vizuri jinsi watu walivyokuwa wanajikakamua kupata majibu kwa Mungu, lakini kwa sababu our time is very short kwa mwaka, ningependa tu nikupatie hii ili nisisahau, nikifikiri labda tuko na wakati, ili tukiendelea tuendelee pamoja. I want to talk about confession of our faith. Confession tuliangalia kwa Kiswahili ni either kukiri ama kuungama imani yetu. Kwa hivyo leo tutaangalia jinsi ya kuungama imani yetu ama jinsi ya kukiri imani yetu. Na wapendwa, usipokiri kenye unaamini ni vigumu sana wewe kupata kenye unataka, kwa sababu imani zote katika neno la Mungu inatokana na jinsi utakuwa na uwezo ya kukiri. Ilianza kwa mtu kukiri. Kwa hivyo ni vizuri mchana wa leo tujifundishe jinsi ya kukiri kwa hii imani yetu mambo ambayo tunataka yafanyike, kwa sababu Mungu ametupatia that opportunity ya kila mmoja kuwa na uwezo ya kukiri kenye anataka. Usipoumba vitu kwa kinywa chako, itakuwa kazi ngumu sana wewe kutaka hiyo vitu ifanyike yenyewe. Na tunagundua kwamba maumbile nyingi ya hapa duniani imetokana na kuzungumza kwa maneno. Mungu mwenyewe aliumba dunia na sehemu kubwa ya hii dunia ni maneno ya kukiri. Na leo hii usipokuwa mzuri katika kukiri imani ambayo wewe unaamini, ni vigumu sana kufikia mahali unaenda. Na wapendwa, Wakristo wanyamavu na Wakristo wenye hawatakingi maneno ndio maneno inawapatana. Lakini Wakristo wenye wanaongeanga sana na kupambana na vitu na kutaka kujua jinsi itakavyokuwa, wao watu wanafanikiwanga sana. Kwa hivyo ni vizuri maisha yako katika imani uweze kujua kwamba imani yetu inangojea siku ile utaanza kuizungumza. That faith you have inangoja mpaka siku ile ambayo utaanza kuiactivate. How? By speaking it out. Mungu hakutupatia kinywa cha kukula. Mungu alitupatia kinywa cha kuumba. Nitakupatia some few scriptures na mengine tunaweza pambana wenyewe kutafuta, alafu itakuwa vizuri, but I struggle very much to make sure I give you the best by giving you strong scriptures ambazo zinaweza kukusaidia kuenda na kufanya other buildings on it, alafu itakuwa vizuri, kwa sababu tuwezi sema mambo yote na pia tuwezi kukuacha pasipo kukusaidia. Kwa hivyo that is why I try to select some scriptures ambazo zitakusaidia kuunda maisha yako vizuri. Kwa hivyo leo hii ningependa tusome kitabu cha Mark chapter 11 verse 23 na itatusaidia kuweka msingi wetu hapo. Bwana akitupatia hiyo neema ya muda, tutaweka msingi yetu hapo, alafu itakuwa vizuri. Mark chapter 11 verse 23.
Hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu.